Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM. Weekend yako refu imekuwaje? Kuanzia siku ya Ijumaa, weekend nzima, Jumatatu, kuna watu walikuwa kwa holiday jana. Wanasema holiday huisha, walikuwa nadhani kwamba haitaisha. Kwa hivyo imekamilika, turudi kazi. Kwa hivyo tuchape kazi. Kwa wale ambao wanafanya mitihani yao, iwe ni KJSEA, KPSEA, kuanzia wiki hii, wiki ijayo na kadhalika. Wale ambao wanafanya KCSE, of course, kwa hao wote nawatakia kila laheri. Kwa mitihani yote ya kitaifa end year, basi nawatakia kila laheri popote pale ulipo. Naam, niruhusu tupate kuendelea katika himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hapo jana tukawa tunasemezana kuhusiana na but God, Mungu wa lakini Mungu. Najua kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kunaye Mungu licha ya mipango watu wamekupangia. Wakati mwingi kuna vitu watu watapanga, watafika mahali na wakati mwingine huelewi, haujui, lakini kuambia kwamba kunaye Mungu wa lakini, yani but God. Mungu ambaye basi licha ya mipango yao yote anaweza akabadilisha hali, anaweza akabadilisha mipango hiyo na mambo yakatendeka yote kwa wema, anaweza akabadilisha mambo yote yakatendeka kwa wema. Kwa hiyo popote pale ulipo kunaye Mungu wa but God. Na kama huko pamoja nasi jana, tulisoma kwa kirefu na natumai tuligusia kwa kirefu. Kama huko pamoja nasi jana, enda kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta tu kwenye YouTube pale, tafuta Victor Mandala Himizo. Make sure ukishapata Victor Mandala Himizo, tafuta ujumbe wetu hapo jana. Tuliweka hapo jana, tarehe ilikuwa ni 10 na tarehe 20, I mean, ilikuwa ni holiday, Mashujaa Day. Kwa hiyo basi kwa wale ambao utafuta hapo jana utapata kwa kirefu. Na kwa yule ambaye anatizama, ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, ama umeenda kwenye ujumbe huu ama kivyovyote vile tu uko pale kwenye mtandao huu, kile ambacho nakusihi pale ni kwamba chini ya video hii, ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, make sure number 1 umeweza kusubscribe. Kuna neno hapa chini subscribe. Iwapo limeandikwa pale subscribe, ujue basi huja subscribe, click hiyo neno subscribe. Kama usha subscribe itakuandikia past tense subscribed. Hapo basi ujue uko sawa. Lakini kama hujaandika hivyo ujue kwamba huja subscribe. Na kile ambacho nakusihi ni kwamba hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Naam. Hatua ya kwanza ni click neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Na zaidi pia click notification bell. Kuna alama kengele pale, click your notification bell, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja, ikiwa basi namshukuru Mungu kwa yote ambayo amezidi kuyatenda. Na hii leo basi ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Lakini kabla pale pia nikukumbushe, iwapo ungependa kusemezana nami pale moja kwa moja, ungependa kupiga simu, ungependa kuandika ujumbe, labda unahitaji la maombi, ungependa kusemezana tu nami pale, nambari ya simu unaweza tumia pale ni 0722 24 39 49. Utanipata pale moja kwa moja. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Na kwa ile pia ungependa kusupport ministry hii, wasema ningependa kutoa sadaka yangu hapa, ni support huduma hii, ni sawa, inaruhusiwa pale kwa 0722 24 39 49. Naam, niruhusu tupate kusoma andiko letu la leo. Na hii leo mpendwa mtazamaji, tutakuwa naenda katika kitabu cha Mwanzo, yani Genesis, sura yake ikiwa ni ya 39. Of course jana tulikuwa chapter 37, na leo niruhusu tuvuke mpaka sura 39 mstari wa pili na mstari wa 3, verse 2 and verse 3. Maandiko yanasemaje? Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Naam, Bwana twasema asante. Asante kwa neno lako. Tuomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi na punguzo zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu shika usukani, uenende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, na punguzo ushike usukani kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen, amen. Naam, napozidi pale kwa pamoja hii leo, ningependa tunaposonga na hadithi hii ya Yusufu, tulipata kutambua kwamba ndugu zake walipanga njama ya kuweza kumuuza, lakini naye Mungu alikuwa na mpango tofauti. Na licha ya yote ambayo alikuwa anapitia, Yusufu alikuwa amezaliwa kwa familia yao, ameishi tu vizuri, alafu amefika mahali ndugu zake kuzaliwa wakawa na nia mbaya naye. Na baada ya kuwa na nia mbaya naye, akauzwa kule Misri, akauzwa akaenda akajipata kule Misri. Kuna yale ambayo alipitia yote. Na licha ya hayo yote alikuwa akipitia, wakati mwingi kama wanadamu, when things become tough, tunaanza kufikiria kwamba Mungu ametuacha, tunaanza kufikiria kwamba Mungu hatupendi tena, tunaanza kuona ni kana kwamba Mungu hatujali tena. Lakini licha ya hayo yote, Mungu alikuwa na Yusufu.
Na ishara kwamba Mungu alikuwa pamoja naye, ishara mojawapo, tunataka tugusie ishara mojawapo tu. Na katika maisha yetu tunataka tu apply pale tujue kwamba ishara kwamba Mungu yu pamoja nawe, ishara kwamba Mungu yu pamoja nami. Sometimes we need that assurance kwamba God, you are with me. There are things we go through. Nikawa nasikia hadithi moja ya mtu mmoja ambaye alisema kwamba alifika mahali akawa akitembea, Mungu alikuwa anamfungua macho ya kiroho. Wakati anapotembea akawa anaona footsteps za watu wanne, yeye ako na miguu miwili, kwa hivyo anaona miguu zingine mbili. Kwa hivyo akajua ndani mwake kwamba, akawa na uhakika kwamba huyu ni Mungu, maana alikuwa anazungumza na Mungu, huyu ni Mungu anatembea pamoja nami. Lakini ilipofika mahali kimeumana, mambo yakawa magumu, akahisi akiangalia footsteps anaona. Usijue kama ushaifika kipindi ambapo unaomba lakini kama Mungu ajibu maombi yako. So huyu mpendwa alipofika kipindi kama hicho, akawa anaomba na akitembea asikii Mungu ni kama anamjibu. Alipokuwa akitembea akiangalia chini, anaona footsteps za mtu mmoja, ni miguu miwili tu za mtu mmoja, mpaka akafika mahali akashangaa. Wakati alifika mahali issues zimeisha, ametulia pale mbele, anamuuliza Mungu, Mungu, mbona, why God? Mungu anamuuliza nini? Anamwambia, mbona wakati mambo yalikuwa sawa niliona footsteps za watu wawili, kumaanisha kwamba nilikuwa natembea pamoja nawe. And when things became tough, Mungu uliniacha. Mungu akamuuliza kwa nini? Kwa sababu niliona footsteps za mtu mmoja, kwa hivyo uliniacha ukaacha nikahangaika peke yangu. Mungu akamwambia no, wakati mambo yalikuwa magumu, wewe mwanangu nalikuhurumia, na kwa sababu nilikuhurumia nilikunyanyua juu, nikaona hakuna haja upitie machungu ambayo unapitia, na pia utembee kwa mguu uchoke. Kwa hivyo nalikuinua juu, nilikunyanyua, nikakubeba mwanangu. Kafika mahali akasema, oh, so zile footsteps nilikuwa naona hazikuwa zangu, zilikuwa zako. Mungu akamwambia ndio, zilikuwa zangu. Alianza kutubu, akamwambia Bwana nisamehe. Na vivyo hivyo wengi wetu wafika mahala ambapo twahitaji tu ile assurance kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Na ndiposa wakati mwingi, wakati mambo yamekuwa mazito, Mungu hutuma assurance kwamba yupo pamoja nasi, lakini kwa sababu ya machozi ambayo yametujaa machoni, kwa sababu ya kilio ambacho kimetujaa, huwa hatuoni kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Na makosa ambayo wengi watu wafanya, twabaki kulalamika all through. Na kuna pahala ambapo tunahitaji kumshukuru tu Mungu, kumshukuru tu Mungu, na Mungu atazidi kutenda. Kwa hivyo ishara kwamba Mungu yupo pamoja nawe, ishara mojawapo, nitakuwa naguzia ishara kadha wa kadha huko tunapoendelea, lakini kuna ishara mojawapo katika mstari wa 2 na 3 pale ambapo tumesoma, tupata kutambua kwamba hata yule ambaye alikuwa ni mwenyeji wake, yule ambaye alikuwa ni mkubwa wake, alipata kutambua kitu kimoja kwa Yusufu. Akatambua kwamba chochote ninachompatia Yusufu. Na ruhusu turudi pale katika mstari wake wa pili, si kifungu kirefu, wa 2 na 3. Biblia inasema kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Mstari wa 3, bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kwamba Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Kumaanisha kwamba chochote Yusufu aligusa kufanya kilikuwa kinafanikiwa. Chochote alikuwa anagusa kufanya kilikuwa kina nawiri. Unapofika mahali ukienda kufanya ukulima unaona inafaulu tu. Kuna watu ambao nakumbuka pale kule village kuna mama fulani alikuwa anafanya biashara na alikuwa anapenda kwanza, in fact alikuwa anakuja anaita babangu, marehemu babangu, anamwambia kwamba ukikuja ukuwe wa kwanza kwa biashara yangu na kuanga niko na hiyo siku nitauza kuuza, sielewi, I don't know how that one worked, lakini alikuwa anasema kwamba ukiwa wa kwanza, that is what alikuwa amenotice. Kwa hivyo kwa kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Ishara kwamba Mungu yu pamoja nawe. Ukienda kufanya ukulima unafaulu, ukienda kufanya kazi kwa ofisi inafanikiwa, ukienda kufanya chochote kile ambacho unagusa, hiyo ni ishara kwamba licha ya yote ambayo unapitia, unaweza kuwa unapitia changamoto, pengine labda wewe ndio kwenu peke yake, labda uko hai, wengine wote waliaga dunia, pengine labda kwenu wewe ndio unategemewa, wengine wote wana hustle, lakini unang'ang'ana kweli kweli, lakini chochote unachokigusa kinafanikiwa tu. Ukiona hivyo, hiyo ni ishara Mungu anakuonyesha kwamba yu pamoja nawe. Usije ukakata tamaa. Many a times tutafika mahali tukakata tamaa kwa sababu tunafikiria kwamba Mungu hayuko pamoja nasi tena, Mungu ametuacha. Ni kwa sababu twaona kwamba ni kama tuko peke yetu. Lakini kwambie hivi, ukiona unaanzisha biashara, unauza, ulianza kuuza omena Januari na bado sasa hivi bado unauza, haija fail, hujaanguka, biashara yako bado inaendelea, shukuru Mungu. Ukiona kwamba ulifungua kampuni, umeajiri watu wawili watatu, na bado mwaka mzima, mwaka unaenda year come year goes, year come year goes, unamaliza bado unawalipa hao, labda hata umeongeza wengine. Mungu amefanikisha kazi ya mikono yako, amekubariki, bado na pesa za kuwalipa, bado na pesa ya kuendeleza biashara yako, shukuru Mungu. Iwapo unaona kwamba unapata chakula, umepata chakula leo, kesho pia utapata, yani Mungu amezidi kuendeleza, shukuru Mungu. Na zaidi, wakati ambapo unaona vitu zako zinanawiri, vitu zako zinafaulu, shukuru Mungu, maana Ni ishara kwamba yu pamoja nawe. Ukiangalia hata yule ambaye ni kiongozi pale alisema vipi? Na mstari wa 3, bwana wake akaona kwamba Bwana yu pamoja naye. Alionaje kwamba Mungu yu pamoja na huyu mtu? Alionaje? Kwani aliona kwa macho? Hapana, hakuona kwa macho, lakini aliona chochote anachokigusa kinafanikiwa. Aliona kinafanikiwa, akajua huyu si bure tu, Mungu yu pamoja naye. Unajua kuna watu ambao ukiwa nao ni hasara tu. Akikuja, akijaribu kufanya hiki, akiingia kwa biashara yako anakusaidia, unaanza kupata mahasara, mahasara, hata usipochunga utafunga. Akikuja pahali anakusaidia kazi hivi, anapasua tu vitu, unapata mahasara, mahasara. Akikuja labda ni ukulima, siku hiyo wakati mmelima mkienda mnapanda, unapata wakati huo ndio mvua inanyesha, inafagia kila kitu kwa shamba. Yaani ukipata mahasara hasara. Lakini ukiona una chochote uguzacho kinafanikiwa, unajua kwamba huyu mtu Mungu yu pamoja naye. Kwa hivyo popote pale ulipo, ishara kwamba Mungu yu pamoja nawe ni kwamba unafanikiwa kwa chochote unachokigusa. Kwa hivyo usikate tamaa. Takuwa napata kuendeleza zaidi hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini ishara moja wapo tu ni kwamba unafanikiwa kwa chochote uguzacho. Na kwa sababu wewe ambao unanitizama, Mungu yu pamoja nawe, naomba ukapate kufanikiwa kwa chochote unachokigusa. Iwe ni kwa mambo ya kibiashara, iwe ni kwa mambo ya taaluma, iwe ni kwa mambo popote pale ulipo, chochote unachoweka mkono wako kugusa kufanya, kifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuendelee zaidi hapo kesho, tuweke tu koma hapo, tuendelee zaidi hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na iwapo basi unanitizama pale, ni vema tuweze kutoa matoleo, tuweze kutoa sadaka zetu, maana pia maandiko yanasemaje? Yanasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo uko pale ungependa kutoa shilingi zako 1000, 100, 20,000, chochote kile ambacho Bwana ameweka moyoni mwako, toa kulingana na vile ambavyo unahisi kutoa pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo toa pale kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Toa sadaka yako pale 0722 24 39 49. Toa pale sadaka yako, na kama vile maandiko yanavyosema, na huyu Mungu aonaye kwa siri, unapotoa, unapo sacrifice na kusema na kazi ya Bwana, huyu aonaye kwa siri akupe maradufu, akupe mara saba, akupe mara 100. Mama, na pia maandiko yanasema kwamba give and shall be given back unto you. Kwa hivyo unapotoa hivyo kwa ajili ya kazi ya Bwana, Mungu naye akutende wema. Nambari ya simu narudia tena kwa yule ambaye angependa kutoa pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu narudia 0722 24 39 49. Na labda uko pale pia ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo. Nambari ambayo unaweza tumia ni hiyo hiyo 0722 24 39 49. Bwana akutende wema na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema. Mie ni VMM kwenye Himizo asubuhi yetu ya leo. Bwana akutende wema. Tuendeleze hapo kesho. Subscribe and bye.